Kesi hiyo iliyokuwa mbele ya Jaji Mumbi Ngugi wa Mahakama Kuu ilikuwa isikizwe na kuamuliwa leo, badala yake ikaahirishwa hadi tarehe 6 mwezi ujao. Walalamishi ambao ni vituo vya habari vya Royal Media Services Limited, Nation Media Group na Standard Group Limited kupitia kwa mawakili wao wamewasilisha pingamizi kutaka mpango wa uhamisho wa masafa ya runinga hadi mfumo wa dijitali uliokuwa umepangwa na serikali kuanza kutekeleza kuanzia tarehe 13 mwezi Desemba kusitishwa hadi kuwepo muundo msingi unaostahili. Walalamishi wanaelezea kuwa muda zaidi unahitajika kabla ya utekelezaji wa mpango huu, kwani hadi sasa hakuna mitambo ya kutosha nchini inayohitajika ya kupokea masafa ya dijitali, kwani kwa sasa kuna takriban mitambo 26,000 pekee. Aidha, maoni yametolewa kuwa Wakenya wengi hawatamudu bei ya mitambo hiyo shilingi 5,000 iwapo serikali haitaingilia kati kulipia sehemu ya bei hii wakati wa kuagiza, na kuwa ulipaji wa ada kila mwezi itakayohitajika ili kuendelea kupokea huduma itakuwa tatizo kwa wengi. Walalamishi pia wamepinga hatua ya kuipa leseni ya kusambaza masafa ya dijitali kampuni ya kigeni kutoka Uchina kwa misingi kuwa inakiuka kipengee cha 34 cha katiba kinacholinda haki ya vituo vya habari ya kujistawisha. Pendekezo likitolewa kuwa ingekuwa bora au rahisi iwapo kituo cha habari cha humu nchini kingepewa jukumu hili, kwani tayari vituo vingi vya habari vya humu nchini vimestawi kwa kuwekeza pakubwa rasilimali zinazofika takriban shilingi bilioni 40 kwa ujumla katika kuweka miundo msingi inayostahili kutekeleza uhamisho wa dijitali badala ya kampuni ya kigeni ambayo haijajiimarisha nchini inavyostahili. Kuwa uwekezaji huu utakuwa hasara tupu, jambo linalohatarisha wengi walioajiriwa kwenye vituo hivi, kwani huenda wakapoteza ajira. Na kuwa kunyimwa leseni za masafa ya dijitali kwa vituo vya humu nchini na serikali ni kuathiri shughuli za upeperushaji wa matangazo, kinyume na kipengee cha 34 cha katiba kinachovipa vyombo hivi uhuru wa kutangaza. Huku uamuzi wa tarehe 6 ukisubiriwa, ni wazi kuwa ni suala tata ambalo bado linahitaji mashauriano ya kina kabla ya utekelezaji. Patrick Injendi, Citizen Nipashe, Nairobi.